Shauku ya Watanzania ni kuwashuhudia mabondia wenye viwango vya juu kwa sasa nchini. Twaha Rubaha maarufu Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo wakipanda ulingoni kuzichapa. Linaweza kufikiwa kama itafikiwa maafikiano kwa gari jipya aina ya V8 ya mwaka 2020 kuwekwa mezani ili wazichape. Gari hilo lenye thamani zaidi ya milioni 200 za Kitanzania likiwa limelipiwa kodi, limetangazwa kutolewa na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki kwa chama cha CCM Hamisi Taletale maarufu Babu Tale. Babu Tale ametangaza kutoa gari hilo baada ya Twaha Kiduku anayetokea mkoa wa Morogoro kuibuka mshindi dhidi ya Abdalla Pazi maarufu Dullah Mbabe kwenye pambano lililopewa jina la Payback. Pambano hilo la raundi 10 lililofanyika jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo Jumamosi tarehe 21 Agosti 2021 lilishuhudiwa Twaha Kiduku akimpiga kwa pointi mshindani wake Dullah Mbabe. Katika pambano hilo kulishuhudiwa Kiduku akidondoshwa raundi ya kwanza baada ya kupigwa konde na Dullah Mbabe ambalo alishindwa kuhimili, na baada ya kurejea raundi zingine Dula alipelekewa masumbwi mfululizo. Ushindi huo ulimfanya Twaha Kiduku kuwa mbabe wa Dula baada ya kumpiga mara mbili katika mapambano matatu waliokwisha kucheza, huku moja wakitoka sare. Twaha Kiduku ameondoka na gari jipya kabisa aina ya Crown. Baada ya ushindi huo, Babu Tale ambaye pia ni meneja wa msanii maarufu nchini Tanzania Diamond Platnumz amemweleza mbunge mwenzake wa CCM jimbo la Muheza mkoani Tanga Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA amshauri Hassan Mwakinyo akubali pambano na Twaha Kiduku. Babu Tale ni mbunge wa kutoka mkoa wa Morogoro anakoishi Twaha Kiduku, na Mwana FA ni wa Tanga ambako anatoka Hassan Mwakinyo. Nasoma ujumbe ambao ameuandika Babu Tale katika ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe huo unasema hivi: wapeni salamu Morogoro, ndio mkoa pekee unaobeba magari yenu yote ya daa. Tanga kubalini basi tumalize hili jambo. Naweka V8 ya mwaka 2020. Oya, Mwana FA mjuze mwanao basi. Asante. Akaendelea kusema, Twaha Kiduku umetuheshimisha wana Morogoro. Amemaliza kwa kuandika hivyo Babu Tale. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.